Sugar mamen.
Leo ilipaswa uwe shabiki wa Coast.
Ah, we hapana hapana, mimi mnyama baba, mnyama baba, jina yenyewe hapa baba.
Wewe mnyama. Ah, bwana Kasoso.
Baba, mtu wa vurugu vurugu, mtu wa vurugu vurugu, yani kwamba yani shangwe shangwe yani.
Hiyo yente yente nini?
Baba. Sasa sikia nikwambie brother, Simba yenyewe ni na timu vijana wadogo wadogo kama sisi hapa. Na ndio maana vijana wadogo wadogo kama sisi tumebarikiwa kushabikia wapi? Tumebarikiwa kushabikia Simba Sport Club. Wewe kijana mdogo unashabikia timu gani? Wewe unarisishwa timu, sisi tunashabikia Simba Sport Club. Pale mbele una Mpanzu, una Kibudi, una Ateba, una shida gani wewe? Hapo nyuma una mtoto mdogo anaitwa Abdulrazak Hamza. Anakaba kijana paka kivuli, unaongea nini wewe?
Hata Chemaloni asipokuwepo
Kosti anapitia wapi? Hata Chemaloni kuna Karabu Chamu pale mnyama, unasemaje? Kushoto, mbavu wa kushoto una Mohamed Hussein kapteni Shabalala Zimbo, una shida gani? Kulia kule una Baba Shomari, Esther. Esther unamjua Baba Esther? Baba Esther yuko kulia kule hivi sawa. Hapo katikati sa brother, hapo katikati kuna wale walimlilia sana Kagoma. Yuko Kagoma, yuko Ngoma. Wewe unasemaje hapo? Upande wa pili walilia sana. Walitoka na makaratasi feki, hatuelewi upande wa pili. Vijana wadogo wanashabikia timu gani? Shabikia Simba Sport Club.
Wanataka wengine washabikie nini?
Shabikia Utopolo umerisishwa.
Waache kushabikia utopolo.
Unarisishwa timu ukiwa bado kijana, shabikia timu unaoikubali, si ni mnyama.
Wao wasioshabikia Simba sio vijana.
Ah, wapi? Vijana wote tuko huku sisi. Tuwaulize vijana wenzetu, vijana si wote tuko huku.
Sasa mbona timu yao inaitwa Vijana wa Afrika, Young Africa?
Hapana, hapana. Baba.
Timu yao inaitwa Young Africans, vijana wa Afrika.
Uongo mwazidi kwa sababu gani brother? Unakutana na Utopolo anakuambia mimi ukinichanja hapa damu yangu ni Yanga. Wewe ushaona damu ya kijani wewe? Wewe damu gani ya kijani? Wewe una damu ya kijani kutokea wapi? Damu ni nyekundu. Damu ni nyekundu afu hatuogopi. Uhakika baba, leo cheki. Wale wazee wa kubeti wale wa odds. Simba mwekee goli 3 afu namwekea shindo utanikumbuka baadaye.
Sheikh kumtwanga 8 huko.
Ah, yule tunampiga zaidi ya 3 alafu 8 5 kuendelea.
Alichowafanyia yule mzunguko wa kwanza ndio mnataka mfanyie hasira muimalize hapa.
Yaani sisi tunataka tumuulize kwanza leo ile pointi moja alipataje afu akashangilia vile. Sasa hivi Simba ukipata naye pointi moja unashangilia, umeona Azam juzi walivyoshangilia. Kama vile finali. Sisi hatuwazi pointi moja, ubingwa bado upo. Tarehe 8 tunamsawazisha boya wetu afu tunakaa juu. Anakaa chini yetu, sisi tunakaa juu.
Yanga.
Tunampumulia pale hivi chini. Yanga anakufa tarehe 8. Yanga anakufa tarehe 8. Asipokufa tarehe 8 mje mkumbushe hii clip. Sawa, mrushe brother clip, asipogongwa tarehe 8 mkumbushe hii clip, tunamkumbusha kwamba
Neno moja. Kwa upande wa Coastal Union, ushindani wake na hapa anapocheza hii leo, unadhani itakuwa mechi aina gani?
Mechi tamu sana. Mechi tamu brother, ila kwenye klabu ya Simba sisi tunapendaga timu yetu kucheza na timu yoyote. Alafu sisi tunapenda kukamiwa. Yaani watu wanapokuja wanasema wametukamia, sisi ndo tunapenda hiyo. Sawa bwana. Yaani wakija wamesema wametukamia, sisi ndo tunapendaga. Alafu sasa sikia, unasikia bro? Yaani sisi hapa ukicheza na Simba, wewe wenyewe unasikia raha.
Okay.
Kwa sababu unacheza mpira mzuri na unafundishwa kucheza mpira wa chini, hatubutui. Mpira mzuri kama Barcelona mzee. Hiyo ndo Simba Sport Club. Hatuna mambo mengi mzee.
Walishangilia juzi mlivyotoa sare na Azam.
Walishangilia, lakini leo tunarudisha pointi zetu 3, inabaki ile lege kwa pointi 1. Tukikutana nao tunamkinya alafu tunakaa juu.
Bado una kiporo cha Dodoma.
Bado kiporo cha Dodoma. Yeye anatuambia nini? Dodoma anakufa, watu tunakaa kwenye kilele. Pale juu baridi na tutaki sweta.
Ubingwa wa pale pale.
Uhakika baba.
Bwana asante sana.
Asante baba.
Bwana.